بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: وفي قوله تعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Nani mzuri sana kwa dini kuliko yule mwenye kuusalimisha uso wake kwa Allah, wa huwa muhsin, na hali yeye ni mwenye kufanya ihsan, wattabaa millata Ibrahima hanifa, na akafuata milla ya Ibrahim hali ya kushikamana na mila hiyo na kuachana na dini nyingine za batil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahim kuwa ni rafiki wake wa ndani. Qala fala yaqbalu Allahu min al-amal illa ma kana khalisan liwajhihi al-karim wa ala mutaba'ati amrihi. Allah hakubali katika amal isipokuwa amali iliyokuwa ni khalis, ni safi kwa ajili ya uso wake mtukufu, pia kufuata amri zake. Wama ada dhalik, isiyokuwa hiyo, fahuwa mardudun ala amilihi, amali hiyo itarudishwa kwa mwenye kuifanya. Yuraddu alayhi ahwaja ma huwa ilayhi haba'an manthura, itarudishwa kwake, yani zaidi ya vile anayohitajia, itarudishwa hali ya kuwa ni vumbi lenye kutawanywa. Jana tulielezea Sheikh jinsi alivyogawanya watu kulingana na ikhlas na mutabaa, kwamba watu wanagawanyika sehemu nne kulingana na masharti haya ya kukubaliwa ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Akasema al-qismu al-awwal jama'u baina al-ikhlas wal-mutabaa, kuna kundi la watu ambalo wamekusanya baina ya ikhlas na mutabaa, fa a'maluhum kulluha lillah, amali zao zote wanazifanya kwa ajili ya Allah, maneno yao yote wanasema kwa ajili ya Allah, kutoa kwao ni kwa ajili ya Allah, kila jambo wanalifanya kwa ajili ya Allah. Hao wana ikhlas, hao moja kwa moja wana ikhlas kwa sababu wanafanya kila ibada kwa ajili ya Allah, kisha wanafanya ibada zao zikiwa ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio ambao amali zao zinakubaliwa. Hawa wanaokusanya baina ikhlas na mutabaa, hawa ndio ambao ibada zao moja kwa moja zinakubaliwa, kwa sababu ibada hizo zimekusanya masharti haya mawili ya kukubaliwa ibada. Qala fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo ni lenye kukataliwa, halikubaliwi. Wa fi riwayati limuslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi, kwa sababu haiko ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakullu amalin bila iqtida fa innahu la yazidu amilahu min Allahi illa bu'da. Amali yoyote inayofanywa bila kumfuata Mtume sallam, amali hiyo haimzidishii mwenye kuifanya kwa Allah isipokuwa umbali. Amali hiyo inamweka mbali huyo mwenye kuifanya, kwa sababu haiko katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullu amalin bila iqtida'in fa innahu la yazidu amilahu min Allahi illa bu'da. Amali yoyote ambayo inafanywa bila kumfuata Mtume sallam, amali hiyo haimzidishii mwenye kuifanya isipokuwa kuwa mbali na Allah. Yeye anaona kwamba anajiweka karibu na Allah, kumbe amali hiyo inamweka mbali sana na Allah, Kwa sababu ameifanya ni amali ya uzushi, haiko katika mafundisho na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah ta'ala innama yu'badu biamrihi la bil ara'i wal ahwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kwa amri zake, haabudiwi kwa maoni ya watu wala hawa za nafsi zao. Kila ibada ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameshaiweka kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kwa amri zake na ibada zake alizoziweka mwenyewe kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah haabudii kwa maoni ya watu wala kwa hawa za nafsi zao, inakuwa hiyo si ibada, ni uzushi. Kwamba mtu amelala akaona maoni yake kwamba jamani, tufanyeni ibada hii, tufanyeni jambo hili liwe ni ibada. Ibada haziko hivyo. Alibadat kulluha tawqifiyya, ibada zote zimeshawekwa, hatuna haki ya kuongozea jambo lolote tukalifanya kwamba ni ibada. Sisi kina nani mpaka tumwekee Allah kwamba tumwekea mambo tuyafanye ni ibada? Kwani kuna ibada ambazo zimepungua sasa hivi mpaka tukaongezea? Hakuna. Kila ibada imeshakamilika. Mtu hawezi akalala alafu akaamka usiku, jamani, sala alfajiri tuongezeni rakaa mbili tena, ziwe nne kama Isha. Ndio hayo maoni wanaotia watu katika mambo haya wanaoyazusha ni hivyo hivyo. Kwa jambo nyingine lolote ambalo haliko na Allah, hilo si ibada, ni uzushi. Allah haabudii kwa maoni ya watu wala kwa hawa za nafsi zao. Alqismu thani, sehemu ya pili ya watu kulingana na masharti haya ya kukubaliwa ibada, man la ikhlasa lahu wala mutabaa, ni watu ambao ni mtu ambaye hana ikhlas wala mutabaa, amali zake hazifanyi kwa ajili ya Allah wala haziwi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falaysa amaluhu muwafiqan lishar'i walaysa huwa khalisan lilma'bud, amali zake hizo si zenye kuwafikiana na sheria wala haziko khalis, haziko safi kwa ajili ya maabud Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hao ni kwamba hawana ikhlas wala hawana mutabaa, masharti yote ya kukubaliwa ibada hawana. Kaamali almutazayyinina linnas, kama amal za wale wenye kuwapambia watu, almuraina lahum, wenye kuwaonesha watu, bima lam yashrahu Allahu, kwa ibada ambazo Allah hajaziweka, walam yuballighuhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, wala hajazifikisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya ibada, wanafanya mambo huku wanaonesha watu, na pia ibada zenyewe haziko katika miongozo na mafundisho ya mtume wa sallam, la ikhlasa wala mutaba. Wa haulai shirarul khalqi, hawa ndio watu waovu sana. Wa amqatuhum ila Allah azza wa jalla, na watu ambao wanabughudhiwa na kuchukiwa na Allah azza wa jalla. Walahum awfaru nasibin min qawlihi ta'ala la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab walahum adhabun alim. Hawa wana fungu kubwa katika aya hii. Msiwadhanie wale wanaofurahika kwa mambo wanaoyafanya na wanapenda wasifiwe kwa mambo ambayo hawajayafanya. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wanapenda wasifiwe kwa mambo ambayo hawajayafanya. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, usiwadhanie hao wamesalimika na adhabu. Wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali yenye kutia uchungu. Qala yafrahuna bima atau min albid'a wadhalala washirki, usiwadhanie wale wanaofurahika kwa mambo wanaoyafanya. Mambo gani? Wanafurahika kwa kufanya uzushi na upotevu na ushirikina. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na wanapenda wasifiwe kwa mambo ambayo hawajayafanya. Ay wayuhibbuna an yuhmadu biittiba'i sunna wal ikhlas, wanapenda wasifiwe kwa kufuata sunna Na ikhlas, kumtakasia Allah ibada. Wa hum laysu min ahli sunnati wal ikhlas, na wao si katika watu wa sunna, hawatekelezi sunna wal ikhlas, wala hawafanyi ibada zao kwa kumtakasia Allah. Hii ndio maana hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanafanya bid'a, wanafanya upotevu, wanafanya ushirikina, halafu wanapenda wasifiwe kwamba wanafuata sunna na ikhlas, kumbe hawafuati sunna wala hawana ikhlas. Qala Sheikh Al-Wasabi, wa hadha al-qismu yakthuru fi man inharafa min al-muntasibina ila al-ilmi wal-faqri wal-ibada ani sirati al-mustaqim. Sehemu hii ya watu inakithiri, ni watu wengi walio na hivi, mimman inharafa ani sirati almustaqim, katika wale watu ambao wamepotoka wakapinda wakawacha njia iliyonyooka, katika watu wanaojinasibisha na ilmu walfaqri wal ibada. Wengi katika hawa wanaingia katika jambo hili, wao hawana mutaba, hawamfuati mtume wala hawana ikhlas. Kwa hiyo hadha alqismu yakthuru. Qala fa innahum yartakibuna albid'a waldhalalat warriya wassum'a wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'aluhu. Hawa wanafanya uzushi, wanafanya upotevu, wanafanya riaa, mambo wanafanya kwa kuonesha watu, wasuma na kusikiliwa, wanapenda hivyo na wanapenda wasifiwe kwa mambo ambao hawajayafanya, minalittibai wal ikhlas wal ilm. Wanapenda wasifiwe kwa mambo ambao hawajayafanya, ambao ni ittiba, kumfuata mtume, na ikhlas, kufanya ibada kwa ajili ya Allah, wal ilm. Fahum ahlul ghadabi wadh-dhalal, hao ni watu wa ghadhab, kupata ghadhabu za Allah na upotevu. Wao wako kinyume cha sunna na wao wanadai kwamba wanampenda mtume, ambapo wako kinyume cha sunna moja kwa moja, hakuna hata jambo moja la sunna wanalolifuata, bali wanakhalif sunna nyingi za mtume sallam, na huku wanadai kwamba wanampenda mtume, wanafanya mambo kwa ikhlas. Maarufu watu hawa ni watu wa tariqa masufi, ndio wanaodai hayo, na wanapenda wasifie kwa mambo ambayo hawajayafanya, lakini moja kwa moja wanakhalif sunna moja kwa moja, wazi wazi. Mtume akiamrisha hivi, wao wanafanya hivi. Makaburi msiyajengee, wanajengea. Msijenge makaburi katika misikiti, wanaweka hivyo hivyo makaburi misikitini. Halafu hao hao wanadai kwamba wanampenda mtume, wanajisifu kwamba wanampenda mtume. Aina almahabba, wapi kumpenda mtume? Mbali kwa mbali, mbali kwa mbali. Mtume aseme hivi, nyinyi mseme hivi, alafu mnadai kwamba tunampenda mtume. Na hawa wanaomfuata mtume wanasema hawa wanamchukia mtume. Unaona? Sasa wanafanya mambo kinyume nyume. Kwa hiyo aya hii inawaenea hao. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab walahum adhabun alim. Alqismu thalith, sehemu ya tatu ya watu, man huwa mukhlisun fi a'malihi lakinaha ala ghairi mutaba'ati al-amri, ni ambaye anafanya ikhlas katika amali zake, anamtakasia Allah katika amali zake, anafanya amal kwa ajili ya Allah, lakini amali hizo haziko katika kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafanya ikhlas lakini hana mutabaa, kajuhalil ubad, kama wajinga katika wenye kufanya ibada sana, walmuntasibina ila tariqi zuhdi walfaqri, wale wanaojinasibisha na njia ya zuhudi, kuupa mgongo ulimwengu, kwamba wao wameipa mgongo dunia, wao wanafanya mambo ya akhira, wanajinasibisha kwenye njia hiyo ya zuhudi na faqr. Qala wa kullu man abada Allaha bighairi ma shara, kila mtu anayemwabudu Allah kwa ibada ambayo hajaiweka mwenyewe Allah, anafanya jambo lile kwa ikhlas, lakini ibada hiyo hajaiweka Allah. Wa'taqada ibadatahu hadhihi qurbatan ila Allah, pia anaitakidi kwamba ibada yake hii ni kujiweka karibu na Allah. Fahadha haluhu, hii ndiyo hali yake.
Hii ndiyo hali yake, anafanya mambo hayo kwa ikhlas, lakini mambo hayo anayofanya hayako katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika mafundisho ya Mtume kwamba watu wasome maulidi, hakuna jambo hilo. Hakuna katika mafundisho ya Mtume kwamba watu wasome burda kila Alhamisi, hakuna jambo hilo. Sasa hawa wanaitakidi ile ni qurba, wanajiweka karibu na Allah, kumbe ndio wanajiweka mbali na Allah, kwa sababu hata kama wanafanya ikhlas, lakini mambo yale hayako katika mafundisho ya Mtume, bali Mtume anayakataza. Mambo yale Mtume anayakataza, wao wanayafanya. Hadithi ya Mama Aisha tumeisoma sasa hivi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ni hadithi gani ya Mtume inayosema kwamba watu wasome maulidi kile inapofika Rabiul Awwal? Ni hadithi gani ya Mtume inayosema watu wasome burda kila Alhamisi? Hakuna. Mambo haya hayapo, ni ya uzushi. Hadithi gani inayosema watu wafanye zefe, watoke mabarabarani na kucheza cheza na kurukaruka? Wapi katika dini? Haya ni mambo ya uzushi. Waislamu wanatakiwa wajiweke mbali na uzushi. Sasa wanafanya mambo yale kwa kwamba wanamfanyia Allah, lakini hayana mutaba, hakuna mutaba kwamba kuna hadithi imesema hivyo, hakuna. Sasa mtu afanye uzushi halafu anadai kwamba anampenda Mtume. Uzushi huo huo uliokatazwa, uzushi huo uliokatazwa halafu unaofanya na huku unadai wampenda Mtume. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Qala kama yadhunnu au yudhannu anna samaa almukai watasdiya qurba, kama inavyodhaniwa kwamba kusikia mukaa, zile mbinja zile, kupiga mbinja na tasdia na makofi, kwamba ni kujiweka karibu na Allah. Mambo ya firimbi firimbi yale, kucheza cheza, inadhaniwa kwamba ni kujiweka karibu na Allah, lakini Uislamu hauna mambo ya firimbi wala hauna mambo ya kurukaruka wala kucheza. Wa anna alkhalwata allati yatruku fiha aljum'ata waljamaa qurba, na kwamba khalwa, kujiweka faragha ambapo anawacha katika faragha hiyo aljumaa na jamaa, ni kuwa pia ni kujiweka karibu na Allah. Hawa ni ghulatu sufia. Hawa ghulatu sufia wakifika mahali fulani, daraja fulani, hawaendi katika salatul jumaa wala salatul jamaa, wanajiweka faragha chumbani, wanakaa tu. Watu wasali jumaa, wao wamekaa eti wanamwabudu Allah chumbani faragha. Watu wasali jamaa salatul fajri, yeye yuko chumbani tu eti anamwabudu Allah peke yake faragha. Hakuna ibada hizo, hakuna ibada ya kuacha aljumaa, hakuna ibada ya kuacha salatul jamaa wanaume, hakuna ibada hiyo. Wa anna muwasalata saumi nahari billayl qurba, kuunganisha saumu ya mchana na usiku pia ni kujiweka karibu na Allah. Ni jambo limekatazwa, muwasala, wisal. Tumekataza wisal, kuunganisha saumu siku mbili tatu bila kufungua. Mtume hili amelikataza. Alwisal ni kuunganisha, mtu anafunga mchana, ikifika jua likizama hafungui, anaendelea mpaka siku ya pili. Mtume amekataza jambo hilo. Mtume akasema ikiwa hapana budi mtu anajikaribisha kujiweka karibu na Allah, basi aendelee mpaka sahar, usiku wa manane, kisha basi asifungue, asiendelee masaa 24 amefunga. Wa anna siyama al-eidaini qurba, pia kuna wanaodhania kwamba kufunga siku ya Idi mbili ni kujiweka karibu na Allah, Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Hizi ni siku ambazo ni haramu kufunga, ni haramu kufunga saumu yoyote, hiyo saumu ya faradhi, iwe saumu ya sunna. Hizi ni siku za Idi za Waislamu, ni haramu kufunga. Anayefunga halafu anajifanya kwamba yuko karibu na Allah, hapana, huyu yuko mbali na Allah, sababu ni saumu ambayo imeharamishwa kufunga siku hizi za mbili zaidi. Wayataqarrabu biha ila Allah bifi'li albid'i wal ma'asi, pia anajiweka karibu na Allah kwa kufanya uzushi na maasi. Vipi utafanya uzushi halafu wewe unadai kwamba uko karibu na Allah? Unafanya maasi halafu uko karibu na Allah. Uzushi ni maasi, uzushi ni maasi, bali uzushi anaupenda sana Ibilisi kuliko hata hayo maasi.
Ndivyo alivyosema al-Imam Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala, albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblisi anapenda sana uzushi kuliko maasi, kwa sababu maasi tayari yule mtu ashakuwa ni asi na anaweza akatubia. Qala falmasiyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Maasi anatubiwa, mtu anafanya maasi analewa, hatimaye anarudi katika haki, anatubia kwa Allah. Lakini mzushi sio rahisi kuacha bid'a, sababu anaitakidi kwamba ni qurba, ndio sawa. Ule uzushi anaona ni sunna, sunna anaona ni uzushi. Huu ni vigumu sana kutubia mzushi. Haya ni maneno ya Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala. Qala fa ikhlasuhu fi hadhihi alhala la yanfa'uhu, ikhlasi yake katika hali hii haitamfaa, kwa sababu ni ikhlas peke yake, haina mutaba. Tumesema masharti haya mawili lazima yawe pamoja katika kila amali, iwe na ikhlas na iwe na mutaba. Ikiwa ni ikhlasi peke yake bila mutaba, ikhlasi hiyo haitamfaa. Fa ikhlasuhu fi hadhihi alhala la yanfa'uhu lianna al-a'mala allati yaqumu biha muhdathatun wa mubtada'ah, sababu hizo amali anazozifanya zimezushwa, haziko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna al-a'mala allati yaqumu biha muhdathatun wa mubtada'a, sababu hizo amali anazozifanya ni amali ambazo zimezushwa. Wal amalu almuhdathu mardudun ala sahibihi, na amali iliyozushwa inarudishwa kwa mwenyewe, haikubaliwi. Kama fi hadithi Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha marfu'an, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Kwa tunapofanya amal lazima tuhakikishe kwamba amali ile tunaifanya kwa ajili ya Allah, pia amali hiyo iwe katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa nje ya mafundisho ya Mtume, mtu asifanye hiyo, haitakubaliwa, anajisumbua bure. Amal lazima yapatikane masharti haya mawili, al-ikhlas wal mutaba. Na hakuna ibada ambayo hajaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kwamba kuna ibada Mtume hajaifundisha, hakuna hiyo. Kwa lazima ibada tunazozifanya lazima ziwe ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusifanye ibada za uzushi. Allah haabudiwi kwa uzushi, Allah haabudiwi kwa uzushi kabisa. Alqismu rabi, sehemu ya pili ya watu, man a'maluhu ala mutaba'ati al-amri lakinaha lighairi llah, ni wale watu ambao au mtu ambaye amali zake ziko katika mutaba, kumfuata Mtume sallam, lakini hazifanyi kwa lakinaha lighairi llah, lakini amali hizo anazifanya kwa asiyekuwa Allah, hazifanyi lillah, anazifanya lighairi llah. Kataati almurain, kama taa ya wale wenye kufanya ria, taa ya wenye kufanya ria. Mtu anasali kama vile alivyosali Mtume sallam, lakini ni ria, haina ikhlas, hasali kwa ajili ya Allah. Huyu amekosa sharti la ikhlas. Anasali sala nzuri sana kama alivyosali Mtume sallam, lakini hana ikhlas. Pia mutaba huo hautamfaa. Kama ilivyo kwamba ikhlas peke yake haimfai bila mutabaa, vile vile mutabaa peke yake haufai bila ya ikhlas. Hadha alqismu arrabi, man a'maluhu ala mutaba'ati al-amri lakinaha lighairi llah kataati almura'in, kama taa ya wenye kufanya riya. Wakarrajuli yuqatilu riyaan wa himyatan wa shajaa'atan, na kama mtu anayepigana jihadi lakini kwa ria, anapigana jihadi lakini kwa ria, kuonesha watu, wa hamiyatan, na kwa ajili ya kibri kile, wa shujaatan, na kwa ushujaa. Anapigana ili aonekane kwamba ameua maadui wengi. Hapigani lillah li'ilai kalimatillah, isipokuwa anapigana ili aonekane kwamba yeye ni shujaa na amewaua maadui wengi.
Huyo hana thawabu za jihad. Wayahuju liyuqala, na pia anakwenda haji ili aambiwe kwamba huyu amekwenda haji nyingi. Kila mwaka anakwenda haji, kila mwaka anakwenda haji kwa ajili ya aambiwe hivyo na aitwe hivyo kwamba anakwenda haji sana. Hafanyi haji lillah. Sasa huyu ana mutabaa peke yake, hana ikhlas, sababu anafanya haji ile kwa ajili ya watu wamuite kwamba anakwenda sana kule kufanya haji. Wayaqra'u alqur'ana liyuqal, mtu anasoma Qur'ani ili aambiwe kwamba anasoma sana Qur'ani. Kila saa anashika mushafu na kusoma, hasomi lillah, lakini anasoma ili watu wamseme kwamba kumbe huyu anasoma sana Qur'ani, huyu nia yake ni hiyo. Huyu hana thawabu za qiraa hicho, kwa sababu hana nini? Hana ikhlas. Kusoma Qur'ani ni sunna, lakini ile nia ya kusoma Qur'ani hiyo, ikiwa unasoma kwa ajili ya watu wa kusifu, tayari badala ya thawabu unapata madhambi, kwa sababu unafanya ria, na ria ni shirki ndogo, ria ni katika madhambi makubwa. Mtu anatakiwa atubie. Akifanya amali yoyote kwa ria, ajue amefanya ushirikina mdogo na pia ni dhambi kubwa, ni lazima atubie na dhambi hiyo ya ria. Jambo lolote, iwe ni sadaka, iwe ni sala, iwe ni kusoma Qur'ani, jambo lolote ukilitia ria kwamba watu wakuone, tayari umebatilisha amali yako hiyo na una madhambi badala ya thawabu. Qala fahaulai a'maluhum dhahiruha a'malun salihah ma'murun biha lakinaha ghairu salihah li'annaha lighairi llah. Kwa hiyo hawa waliotajwa mifano hii ya watu hawa, amali zao dhahiri yake ni amali njema, ma'murun biha, amali njema zenye kuamrishwa, lakinaha ghairu saliha, lakini amali hizo si saliha, si njema, liannaha lighairi llah, sababu amali hizo zimefanywa kwa asiye kwa Allah, fala tuqbalu, hazikubaliwi amali hizo. Kwa hiyo masharti haya mawili, narudia, masharti haya mawili lazima yawe pamoja katika kila ibada. Haitasihi ikhlasi amali ikakubaliwa kwamba ina ikhlasi peke yake haina mutabaa, wala mutabaa peke yake haina ikhlas, amali hiyo haikubaliwi, inakataliwa. Qala Allahu ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawajaamrishwa watu isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye ibada hizo. Fakullu ahadin lam yu'mar illa biibadati llahi bima amar, kila mmoja hajaamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah kwa ibada alizoamrisha yeye. Wal ikhlasu lahu fil ibada, pia kumtakasia Allah katika ibada. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa, hivi ndivyo alivyoamrisha Allah kwamba tufanye ibada zile alizoamrisha na tumtakasie yeye katika ibada. Wa ahlul ikhlas wal mutabaa hum ahlu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, watu wa ikhlas hao wanaofanya amal kwa ajili ya Allah, na watu wa mutabaa hao wanaofanya amal zilizo ndani ya mafundisho ya Mtume sallam, hawa ndio watu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hawa ndio wako sawa. Wa ahlul ikhlas wal mutabaa hum ahlu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, watu wa ikhlas na mutabaa ndio watu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio waislamu wa sawa, ndio amali zao zinakubaliwa, sababu wanakamilisha masharti haya ya kukubaliwa ibada, al-ikhlas wal mutabaa. Intaha min kitabi Madarij as-Salikin lil-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah bitasarrufin. Maneno haya yako katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Madarij as-Salikin, ameelezea mambo hayo kwa kirefu. Qala al-muallif rahimahullah, shurutu al-mutaba'ati sita, masharti ya mutabaa kufuata sunna ni sita. Masharti haya kufuata sunna, hiyo mutabaa yenyewe pia ina masharti, masharti yake ni sita. Qala Sheikh al-Allama al-Faqih Muhammad bin Saleh Ibn Uthaymeen rahimahullah, في كتابه القيم الإبداع في كمال الشرع وخطر الابتداع. الإبداع في كمال الشرع وخطر الابتداع، صفحة 21 إلى 23. قال: أيها الإخوة، إن المتابعة لا تتحقق إلا إذا كان العمل موافقا في أمور ستة. Kumfuata mtume hakutapatikana isipokuwa ikiwa amali inawafiki mambo sita. Innal mutaba'ata la tatahaqqaqu illa idha kana al-amalu muwafiqan fi umurin sita. Al-awwal as-sabab, sababu. Kaman salla rak'ataini bisababi nuzuli al-matar, kama mwenye kusali rakaa mbili kwa sababu ya kushuka kwa mvua. Kaman salla rak'ataini bisababi nuzuli al-matar, kama mwenye kusali rakaa mbili kwa sababu ya kushuka kwa mvua, huyu amewafiki sababu. Athani aljins, jinsi ya ile ibada au ile amal. Kaman akhraja zakata fitrihi naqdan, kama mwenye kutoa zakati ya fitri yake naqdan, kwa pesa, badala ya kutoa chakula anatoa nakdi. Huyu amewafiki jins, hajawafiki jins. Umeelewa? Huu badala ya kutoa chakula ndio zakatul fitri itolee chakula, aidha mchele au unga. Sasa huyu ametoa nakdan, pesa, huyu bado hajawafiki jinsi ya zakatul fitri. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal hurri wal dhakari wal untha was-saghiri wal kabir min al-muslimin. Mtume ametaja sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, chakula. Sasa watu wanabadilisha, badala ya chakula mtu anatoa zakatul fitri pesa. Hakuna zakatul fitri pesa, zakatul fitri ni chakula. Kwa hiyo huyu hajawafik jinsi ya vile inavyotakiwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athalithu alqadru, kiasi. Alqadr, kiasi cha ile amal. Kaman salla almaghriba arba'an mutaammidan, kama mwenye kusali salatu almaghrib rakaa nne kwa kusudi, anasali rakaa nne kwa kusudi kabisa, huyu amewafiki qadri, hajawafiki kiasi kile kilichowekwa cha salatu almaghrib rakaa tatu peke yake. Kwa hiyo huyu hajafuata sunna, huyu hajafuata sunna kwa sababu sunna yake au amali yake haijawafiki kile qadr alichoweka ashari ambacho ni rakaa tatu. Arabi alkaifia, ile sampuli ya kutekeleza ibada hiyo. Kaman tawalla fabadaa birijlaihi wa khatama biwajhihi, mwenye kutawadha akaanza kuosha miguu yake akaishiliza udhu wake kwa uso wake. Kaman tawalla fabadaa birijlaihi wa khatama biwajhihi, ametawadha akaanzia miguu kuosha miguu na kumalizia kwa kuosha uso. Huyu bado hajafuata kaifia, namna ya kutawadha. Umeelewa? Bado huu hajawafi kaifiyata wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Alkhamisu zaman, zama na wakati wa kutekeleza ibada hiyo lazima pia iwafiki zama hiyo amali, iwafiki ile zama aliyoiweka shari'. Kama dhaha fi Ramadhan, kama mwenye kuchinja udhiya katika mwezi wa Ramadhani. Udhiya ni sunna, kuchinja udhiya ni sunna siku ya Eid al-Adha, siku ile ya Eid ukachinja mbuzi ni sunna. Sasa badala ya siku ya Eid ya Adha akachinja mwezi wa Ramadhani, na hii kwamba ni udhiya, anachinja mwezi wa Ramadhani, hii ni sunna, lakini haijawafik nini azaman, sawa, haijawafik muda wake, hata haitaitwa udhiya. Amechinja tu mbuzi lakini sio udhiya, sababu udhiya ina wakati wake na muda wake, ambapo ni siku ya Eid an-Nahr. Asadisul makan, mahali pia mutaba uwafiki mahali. Kama ni itakafa fil falawat, kama mwenye kukaa itikafu katika falawati, mbugani huko maporini. Maporini hakuna itikafu, itikafu ni misikitini, sio maporini. Kwa hiyo haya ni mambo sita ambapo mutaba haupatikani isipokuwa ukiwafiki mambo haya sita. Tumefahamu eh?
Ukiwafik mambo haya sita kama alivyoweka na kuielezea Sheikh Ibn al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh, ayuha al-ikhwa, addu ala sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam bin nawajid, ziumeni sunna za mtume kwa meno yenu ya mwisho. Addu ala sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam bin nawajid, ziumeni sunna za mtume sallam kwa meno yenu ya mwisho. Lazima sunna ziumwe, zikamatwe sawa sawa, sio kuziuma kwa meno ya mbele. Ziumeni kwa meno ya mwisho, sababu meno ya mwisho ndio magumu, ndio mazito. Kama vile unavyokula mua. Mua huwezi ukaula kwa meno ya mbele, unaula kwa meno ya mwisho, kwa sababu ndiyo yenye nguvu, ndiyo sunna za mtume, sababu sunna ni Uislamu, sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna, kama walisema Imam al-Barbahari rahimahullah, as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Kwa lazima kuzikamata sunna kisawa sawa. Wasluku tariqa as-salafi salih, fuateni njia ya watu wema waliopita. Wasluku tariqa as-salafi salih, fuateni njia ya watu wema waliopita. Wakunu ala ma kanu alayhi, kuweni katika ile manhaj waliokuwa nayo hao watu wema waliopita. Wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wandhuru hal yudhirukum dhalika shay'a, angalieni je linakudhuru nyinyi, linakudhuruni jambo lolote katika hayo? Wandhuru hal yudhirukum dhalika shay'a, na angalieni je kuna lolote ambalo linakudhuruni kwa kutekeleza sunna na kufuata manhaji ya masahaba? Hakuna linalodhuru, bali ni manufaa. Intaha kalamuhu rahimahullah bitasarrufin wa ikhtisar. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.